Kwanza nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuza diplomasia ya kiuchumi ambayo matokeo yake sasa tunaanza kuyaona, kwamba Tanzania inarudi tena kwenye ramani ya dunia ambapo kwa mara nyingine baada ya zaidi ya miaka 50 iliyopita Mtanzania anapata nafasi ya mkurugenzi wa Benki ya Dunia, ambapo ndugu yetu Zarau Wendeline Kibwe amepata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Benki ya Dunia, nafasi ambayo iliwahi kushikiliwa na Mtanzania ndugu Christopher Kaangi nadhani miaka ya 1968 mpaka 70. Na leo hii amepata ndugu yetu Wendelin Kibwe ambaye nafasi yake ya utendaji na uzoefu wake, umahiri wake kwenye masuala ya uchumi, masuala ya kisera, masuala ya banks operation yameweza kumwezesha kupata nafasi hiyo. Lakini yote kwa yote, sifa ziende kwake na sifa ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amehusika katika kujenga diplomasia ya kiuchumi ya nchi yetu na kuifungua nchi yetu na kuipa heshima nchi yetu.
Kwa hiyo hii ni heshima kubwa sana kwa nchi kwa sababu imefika miaka 54 hatujawahi kushika hii nafasi. Nafasi hii na manufaa kwa Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza, tunapata nafasi ya kutetea maslahi ya Tanzania moja kwa moja katika bodi ya World Bank pamoja na taasisi zake. Lakini pia tutakuza diplomasia ya uchumi kwa sababu bodi ya World Bank ina wanachama 189. Kwa hiyo ni kwamba dunia inakutana katika bodi ya World Bank. Lakini pia tunaweza kusaidia kuchochea miradi ya kikanda ambayo Tanzania ina nafasi kubwa sana kuchochea miradi ya kanda Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Hii ni matokeo ya diplomasia ya uchumi ambayo serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu amekuwa akichampion kwa miaka kadhaa na imeanza kuleta matunda yake. Nashukuru na natarajia kuitetea Tanzania na nchi zilizobaki 22 katika bodi ya World Bank kwa miaka miwili ijayo.